Bakari Saif, mwenyekiti wa mtaa wa Nera toka 92 mpaka leo. Mimi ni kada wa chama mwandamizi. Ndugu waandishi wa habari, Chama cha Mapinduzi ni chama cha maadili, chama kikubwa. Nimeingia kwenye vyombo vya habari, ina maana kwamba Chama cha Mapinduzi hakina mpinzani. Sisi ndio tunaita upinzani. Leo tumeingia kwenye uchaguzi. Lakini nilishawahi kulalamikia wilayani mpaka kata namna wanavyowasajili wanachama. Kumbe wenzangu wanafanya upuuzi, wanasajili wahuni. Sasa mimi na vita vya kupambana na madawa ya kulevya. Wanaosajili watu wazima, wakazi wangu wa Nera hawasajiliwi. Hawanishirikishi kwenye vikao, hawanishirikishi kwenye kuandikisha. Sasa haya mambo yanaharibu chama. Sisi tunatakiwa uwazi na ukweli. Na chama lazima, naomba niwaambie ndugu zangu, tunakokwenda huku, sehemu muhimu ni kwenye matawi. Wanaandikishwaje? Kuna watu hawana kadi wa zamani, vijana wadogo wana kadi mpya. Wale wazee wa mtaani kwangu hawana kadi. Siku ya kupiga kura wametolewa, watu wangu ndio kwenye mstari toka, hawana kadi. Kadi yake imeandikwa, anakatazwa asigombee, asipige kura. Sasa maelekezo toka juu. Maelekezo bana, si jina kile kwenye kitabu. Sasa kama ni uzembe wenu, kwa nini kadi mkumsajili mama? Ndio maana chama nikawaambia hivi, nipeni hizi nafasi watu wa chama, niingie nyumba kwa nyumba, sisemi na watu wengi Nera. Nikawaambia njoni uone ile hiyo Nera, mimi na vita watu madawa kulevya. Kuna wahuni hapa. Sasa mimi wapiga kura wangu walionipa ushindi ni watu wa kuanzia miaka 40 mpaka 60 50, watu wazima. Watu wana starehe zao. Nera nimeinyoosha. Nguo zinaanikwa, hakuna ujambazi, hakuna wizi. Naona ndugu zangu. Sasa nikaona lek wanachama wako kwenye chama, wengine wale wasajili wanadanganya. Katibu anakuwa tuseme naweza nini? Naomba niseme, should I say straightforward? Double standard. Unafahamu double standard? Anakuwa huko na kama na mgombea wao. Na nimekuwa yatima nikiwa mwenyekiti mwandamizi. Kama kwamba anasema nataka kuweka mtu wao aondoe. Tumefika siku ya uchaguzi, tumekaa tumejipanga, tukaweka awamu. Tunasubiri saa 4:30. Jamani tumekubaliana, wakaweka nani makubaliano. Basi ikifika saa fulani mkono tunafunga. Kama wamechelewa watu mpaka saa 10 itakuwa haiwezekani, basi tuwasaidie kwa sababu tuna wengi. Akaja katibu tukakubaliana jamani, na wapiga kura wote wakakubaliana. Kwa hiyo tukakubaliana kura zikapigwa saa 5:30. Baada ya kupiga kura tumehesabu kura, nashukuru demokrasi kafanya kazi. Nimepata kura 39, yule mama akapata kura 38. Nikasema well and good, nikashinda, tukasign form. Tumeweza kufanya form, anakuja katibu wa chama wa vijana wa wilaya Nyamagana. Anasema bwana, maelekezo vitabu mpaka saa 10. Lakini amesahau kwamba alikuja mwenyekiti wa wilaya Bega. Akapiga kura wa mtu wa mwisho upande wa wajumbe. Akasema bwana tunafunga. Sasa maagizo ya mwenyekiti wa wilaya ametoa maagizo tayari. Kwa hiyo sasa akaja naye katibu wetu wa kata. Sasa hapo utajua kwamba naye kumbe ana mtu wake. Wale wajumbe wote akachukua fomu nani akaweza kwenye mfuko. Zile za wajumbe, viti maalum na wajumbe. Kabeba kaenda nao. Sasa kama safu yangu ndio kaenda ushindi, akaenda nani akaita majina wanataka. Kwa hiyo tayari atakuwa amevuruga zile za wajumbe. Kwa mimi hata ukinirudisha jina langu 28, ukanipelekea wale watu ambao najua mimi kwangu hawanifai na ni wauza mirungi, wauza madawa. Siwezi kukaa nao. Kwa hiyo ina maana kwamba naambia chama changu tutakuja kupoteza leo hivi hivi. Mimi nitafurahi wakinirudishia safu yangu ya watu waadilifu, waaminifu. Wakinihoji, "Abu nipe safu yako, nikibebe chama changu, nitawapa." Sasa wale watu wanapata favor kuningoa. Unajua mimi na vita kubwa. Mimi nakaa ni mtu wa muwazi mkweli. Makesi mengi yamekuja ya wananchi, nyumba zimezulumiwa, matransfer ya nyumba yako ovyo, watendaji wa baadhi wa ardhi wananyanyasa wananchi wangu, natetea, mikopo hewa natetea. Sasa na maadui wengi. Sasa watu wataki ukweli, imenigharimu mno. Mimi kama kada wa chama kufanya kazi na watu ambao ni wajanja wajanja inanigharimu mno. Mimi na kazi zangu. Mimi ni mtaalamu wa mahesabu. Mimi ni one of the directors katika kampuni ya Beach and Group of Companies. Kuna makampuni zaidi ya 5. Sasa mimi nitaharibu CV yangu kwenda kujaribia jina. Mimi najali jina, naheshimu watu. Nimesoma shule za kiroho. Mimi nimesoma shule za missionary, wamenilea. Sasa niko ndani ya chama changu. Chama ni miko, chama ni maadili, chama ni adabu. Watu wamekuja kwenye mikutano wamelewa. Nataka kutoa, nataka kumchoma kisu. Sasa naambia vipi nie? Naambia bwana fanya vurugu. Vijana nigombana. Nikasema leo CCM imeliwauni. Niliwaonya. Huyu katibu wetu anaweka vijana wahuni. Hawa na taratibu za chama zinahoji aina ya wanachama. Sasa amejitema yeye ndio mwenye, ndio katibu, yeye ndio mwenezi, yeye ndio nani. Sasa nimewaambia wilaya kuna nani mambo mengine hapa nasumbua kwangu kwenye wilaya kata yangu. Tawi langu linasumbuka, njooni msaidie. Wilaya njooni msaidie mapungufu yaliyojitokeza. Kwa hiyo sasa at the end tumefika kwenye uchaguzi ndio yametokea haya. Kwa hiyo sasa tunafanyaje? Ni kitendawili tega. Huyu mama pamoja na njama na fitna na kadi za wanachama wangu umenyimwa. Nimeshinda kura za 69 kwa 68. Ina maana ni ishara ya Mungu. Mimi na nguvu ya umma, na nguvu ya watu wengi, saa 6 tu jenge kwa saa 10. Kwa mimi na watu mwenyekiti wa mtaa mengi, nimekaa na wananchi kwa mambo ya kiroho, kwa upendo na hofu ya Mungu. Naacha kazi zangu, natoa hela yangu kwa ajili ya chama.
Na kwa hiyo kuelewa wananchi, mimi ni mzazi. Mimi ni mzazi. Mimi ni kiongozi lakini ni mzazi. Nawapenda vijana. Acheni mirungi, acheni madawa kulevya. Kesho kuna kwenda jela na afya zenu mtaharibu. Sasa wale yule katibu ndo kabeba ndio amekuwa piga kura. Kwa sababu alikuwa anajiongoza mwenyewe, wilaya ku take serious with it. Sasa chama kione kwa makini. Hiki chama kikubwa. Na kama tukuangalia na kumonitor mara kwa mara utendaji wa makatibu wa tawi, wao watakuwa ndio sehemu za biashara, ndio wakati wa msimu. Kwa hiyo kunichafua kama jina, mimi niko tayari kwenda kwenye kazi zangu zingine. Wenyekiti wa mtaa naipenda kazi yangu. Kwa hiyo kama itakuwa ni mara ya kwanza kukaa pembeni, chama kielewe kwamba Abu yuko tayari kwenda kufanya kazi zingine. Kwa hiyo nafasi yangu kwenda kwa mtu mwingine, sisemi kwamba nasema kwa masikitiko. I have nothing to lose. Nina kazi yangu, baba nisomesha, ndio kufanya kazi zangu zingine. Ila mimi nikaenda wa Chama cha Mapinduzi. Ila hasara itakayotoka, ndio maana hapo inatokea kura za hasira. Unasikia chama kimepigwa chini, umeweka safu ya watu ambao kubaliki. Baada ya machache, ndugu wangu zangu waandishi wa habari, naomba niwashukuru na niwapongeze. Mwenyezi Mungu amjalie Dr. Samia Suluhu Hassan, mimi miaka yake mingine mitano amefanya kazi kubwa, lakini mwenyekiti wangu wa chama Mheshimiwa Rais, ndani ya chama kuna maeneo ya muhimu lazima yatengenezwe. Makatibu wa tawi, mabalozi, how do they stand? Madaftari yamekaa kienyeji. Daftari inaandikwa kienyeji, hapa kuna jina, hapa hakuna namba. Hapa imesajiliwa, haijasajiliwa. Hakuna mtiririko wa msingi. Ukilisoma ndani nikague daftari. Makatibu wa wilaya, kagueni madaftari ya makatibu wa tawi ili chama chetu kikubwa kisiathirike. Kama hivi leo ni aibu tupu. Ukikagua daftari, mtu anakaa Manoro anapiga kura Nera. Mtu anakaa Kirumba anapiga kura Nera. Na kalalamika katibu wa tawi ni bosi wangu, utamlalamikaje? Kumbe anapanga safu zake.